Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, ya rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tuadhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tashau qadir. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Lakin alladhina taqaw rabbahum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha nuzulan min 'indillah wa ma 'inda Allahi khairun lil abrar. Wa inna min ahli alkitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim khashi'ina lillah la yashtaruna biayati llahi thamanan qalila ulaika lahum ajruhum 'inda rabbihim inna Allaha sari'ul hisab. Ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Leo tunaondokea kwenye aya nambari 196 ambayo tunaenda kumalizia sura yetu hii ya tatu, Suratu Ali Imran. Katika aya hizi nabaha taala ila ma alayhi al-kuffar fi hadhihi dar. Allah anatanabahisha, anatujulisha kitu walichonacho makafiri hapa duniani, minan ni'mati wal ghabtati wasururi. Hapa duniani makafiri kipaumbele chao ni kuhakikisha wanaishi maisha ya neema, ukunjufu wa kipato, siha ya kiwiliwili, furaha katika maisha. Hivi ndo wanavyovihangaikia. Wala khatara ala qalbi bashar hapana. Wabayana, anabainisha Allah subhanahu wa ta'ala annahu naimun zailun, hizi neema ambazo kafiri ndizo kipaumbele chake hapa duniani ni neema ndogo za mpito, mara moja unaneemeka nazo na mara moja zinakutoka au unaziacha wewe. Faqala, Allah akasema katika kutanabahisha hilo, la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, yasikudanganye maendeleo ya makafiri katika miji. Mataun qalilun, hiyo ni starehe ndogo tu. Thumma ma'wahum jahannam, alafu mafikio yao ni moto wa jahannam. Wa bi'sal mihadu, na ni mahala pabaya mno pa kukaa kwenye moto wa jahannam. Ni tandiko baya la mtu kwenda kulalia moto wa jahannam. Lakini alladhina taqaw rabbahum, lakini wale ambao hapa duniani watachagua maisha ya kumcha Mola wao, Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu, mafikio yao huko wanakokwenda wameandaliwa pepo yenye kupita mito chini yake. Khalidina fiha, wakishaingia peponi wanaishi milele. Aliyechagua raha na neema za dunia, umri wake ukisha na hivyo kaachana navyo, neema zote anaziacha hapa, anakokwenda hajatayarisha chochote. Lakini aliyechagua maisha ya uchamungu, hata kama hapa aliishi maisha ya dhiki, anaanza kuneemeka baada ya kufa kwake, na huko mwisho anaingia peponi, anakaa milele, anaishi maisha ya neema, tena kwa maana ya maisha ya fahari milele bila ya kusita. Nuzula min indillah, hayo ndiyo maandalizi yaliyoko kwa Allah aliyowaandalia waja wake wema. Wama inda Allahi khairul lil abrar, na yaliyoko kwa Allah ndiyo bora zaidi kuliko ya hapa duniani kwa watu wema. Watu wema wanajua kuchagua, wanachagua cha kudumu, sio wahangaike kuchagua kitu cha muda alafu wanakiacha. Wa inna min ahli alkitabi, na hakika katika watu wa kitabu, laman yu'minu billahi wama unzila ilaikum, wallahi wako wengine wazuri. Wa min ahli alkitabi, na katika watu wa kitabu, laman, wallahi unaweza ukamkuta mtu wa kitabu ambaye yu'minu billahi wama unzila ilaikum wama unzila ilaihim, anamwamini Allah ipasavyo kuaminiwa, anaamini kitabu mlichoteremshiwa nyinyi na anaamini kitabu alichoteremshiwa yeye. Kama kaisoma Taurati, basi kaisoma na kaamini maagizo yake. Alipokuja kusoma na Qur'ani, kaisoma akaamini maagizo yake, kwa sababu yote vinatokana na Bwana mmoja, Allah huyo huyo aliyeleta Taurati ndio huyo huyo aliyeleta Qur'ani, ndio huyo huyo aliyeleta Injili, na lengo la vitabu vyote hivi ni lile lile moja. Kwa hiyo wako watu wa kitabu wenye akili, wana utulivu wa nyoyo, wanakuwa ni wenye kufikiri na kufanya maamuzi ya sawa, wanamwamini Allah ipasavyo, wanaamini kitabu mlichoteremshiwa nyinyi na wanaamini kitabu walichoteremshiwa wao. Khashiina lillahi, wanayaamini maagizo ya vitabu kwa unyenyekevu wa kunyenyekea Allah mwenye hivyo vitabu. La yashtaruna biayati llahi thamanan qalila, hawa wenye akili katika watu wa kitabu hawauzi aya za Allah kwa thamani ndogo ya dunia. Dunia haiwasumbui wakapoteza akhera yao. Ulaika lahum ajruhum inda rabbihim, waumini kama hao watakuta malipo yao kwa mema waliofanya mbele ya Mola wao. Inna Allaha sari'ul hisab, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwepesi wa kuhesabu. Ya ayyuhalladhina amanu, aya ya mwisho ya 200 ya sura hii, Allah anatuhusia sema, enyi mlioamini, isbiru. Maisha yote ya dunia ni mtihani na misukosuko na changamoto zake. Kwa hivyo kuweni na subira kwenye hichi kipindi kidogo tu. Isbiru, kuweni na subira, kuweni wavumilivu. Wasabiru, na ili suala la subira muhamasishane hasa, yani mufanye juhudi ya makusudi kuelimishana na kuhamasishana wenyewe kwa wenyewe. Ili jambo la subira ni muhimu kwenu. Warabitu, na mnatakiwa muwe vizuri kiulinzi, mujilinde dhidi ya maadui zenu na maadui wa dini na maadui wa Allah. Wattaqullaha, ishini maisha ya uchamungu, muogope kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, mkiondoka hapa mkapata ghadhabu zake. La'allakum tuflihun, mukawa na tenda ya kuyachukulia hayo hatua, basi inategemewa mtafanikiwa. Ili mufanikiwe, kuweni na subira, Na muhamasishane kuwa na tabia hiyo ya subira, na mujilinde na mumche Mola wenu. Hapo ndo mtakapofanikiwa. Mkipoteza hivyo, mafanikio yanakuwa ni yenye kusikika kwa mbali tu, yatasikika kwenye idhaa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad. La yaghurrannaka, Allah anamwambia mtume wake, na mtume hayupo, hii aya bado ipo, aya iko kwenye kitabu. Kwa hiyo wewe ukiisoma ndo unaambiwa wewe mu'min. Alichopewa mtume ni kwa ajili ya umati wake, na sisi ndo hao umati wake. Kwa hiyo tunaambiwa la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad. La yaghurrannaka kutoka neno ghurur, ghurur, udanganyifu. Kwa hiyo la yaghurrannaka, kuwa mwangalifu, yasije yakakudanganya, yasikudanganye. Taqallubu alladhina kafaru, mabadiliko mabadiliko ya hatua za maendeleo ya makafiri, fil biladi, kwenye miji yao. Mara wamefanya hichi, mara wamefanya hichi, mara wamepata hichi, wamemiliki hichi, wameongeza hichi. Sasa wewe ukababaika roho yako, ukaona Allah kumbe wale ndo anaowapenda, anawazidishia neema tu. Ukaona na wewe imani yako si kitu chenye maana, uitupilie mbali, uwafuate waliopendwa, waliobarikiwa, walioendelea. Kwa hiyo kafiri kuwa na maendeleo isikupe presha. Kafiri kupata neema nyingi isije ikakutoa wewe imani, ukasema huyu hana habari ya swala wala kumkumbuka Mungu, mbona mambo yake yanakuwa mazuri? Mimi kinachonirejesha nyuma ni hii dini na mpango wa kuachana nayo, nifate maendeleo. Hicho kitu kisije kikakudanganya. Kupewa neema ya dunia si kupendwa na Allah, wala kukosa neema za dunia si kuchukiwa na Allah. Kwenye Suratul Fajr Allah amesema, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fayaqulu rabbi ahanan. Binadamu kuwepo kwake ardhini hapa ni mtahiniwa, lakini binadamu tukimtahini kwa kumpa neema, tukamkirimu, tukampa heshima, basi huwa na batara kwa kile tulichompa. Kile tulichompa kinamfanya akufuru. Hiyo yakulu rabbi akraman, sio anashukuru. Yani hiyo ni lugha ya kipato, kibri. Hana ibada, hana chochote, anajifaharisha kwa alichopewa, kwa kusema Allah mwenyewe anajua hichi kitu wapi aweke, kaweka mahala ndipo. Kwa hiyo hapo mapatano baina yake na Mola wake yanakuwa yamefisidika, kwa sababu ni mtu mwenye maisha. Wa amma idha mabtalahu, na ama binadamu huyu huyu anapojaribiwa, faqadara alaihi rizqahu, riziki zake zikafanywa ndogo, akapewa kiduchu, hulalamika. Fayaqulu rabbi ahanani, husema Mola wangu kanitweza, kanidhalilisha, kanidunisha. Kwa hiyo kipimo cha watu duniani cha heshima ni kwamba awe na mali na maisha mazuri au awe na cheo, ndio watajua mimi Mola wangu kanitukuza. Na kukosa hivyo vitu kwa watu duniani ni kipimo cha dharau, udhalilishaji, kusema Mola wangu kanidhalilisha. Usije ukamwambia bwana adhana hiyo tukaswali, pana swalika bwana, We ushayajua yako, ndo maana mimi mpaka sasa hivi sijajua shauri bwana, niache nikahangaikie. Yani yeye riziki yake mpaka ahangaikie mwenyewe, Mungu wake kamdharau, kamsahau. Kwa hiyo na yeye ibada zake hana habari nazo, anatumia uwezo wake kutafuta apate matumizi. Lugha hiyo maana yake akipewa binadamu hashukuru, akinyimwa hasubiri, hana subira, ndo maana yake. Kalla bal la tukrimuna alyatim wala tahadhuna ala taami almiskin. Vipimo mnavyotumia kupimia hadhi ya binadamu duniani sivyo. Kupewa neema za dunia sio kupendwa na kukirimiwa na Allah. Kukosa neema za dunia sio kudhalilishwa na Allah. Lakini tuseme mpewe, mkipewa nyinyi mnasahau hata kuwakumbuka mayatima. La tukrimuna alyatim, walioneemeshwa ndo kabisa wanakuwa mabakhili. Si mabakhili kuwa hawatumii, wanatumia, lakini wanatumia kwenye anasa zao na starehe zao, mule ambamo wenyewe wameridhika. Wanasahau maagizo yote ya Allah ya kutumia mali zao fi wujuhil khairi, katika njia za kheri. Yeye kutoa chake kwenye njia za kheri anaona anatupa, anapoteza, lakini atatumia pesa nyingi tu kwenye batili zake, astarehe yeye na wenzake walio kama yeye. Sasa ina faida gani kupewa wakati hicho ulichopewa hakikuwezeshi, hukitumii kikakuwezesha kwenda peponi? Kwa hiyo wanaopewa, la tukrimuna alyatim, hamuna hata moyo wa kuwakirimu mayatima. Ni amali bora kabisa, tukufu sana mbele ya Allah, yenye malipo makubwa ya kutafutia akhera. Hamfanyi kwa mali zenu vitu vya kukupelekeni kwenye radhi za Allah na maisha na mafanikio ya akhera. Wala tahadhuna ala taami almiskin, hata mkipewa hiyo mali wala hamuhimizi nafsi zenu na hata hamuwahimizi wengine kuangalia shida za masikini, angalau kuwasaidia chakula. Mtu hung'ang'ania apewe tu neema za dunia apate wasaa wa kukufuru, kufanya madhambi. Bali yuridu linsanu liyafjura amamahu, mwanadamu huwa anataka apate ruhusa ya kufanya maovu yaliyoko mbele yake. Kila linalowezekana kufanya na yeye atalifanya, kwa sababu kawezeshwa kufanya. Kwa hiyo Allah anawaambia waumini, watu wema, kamwambia mtume wake na anamwambia kila muumini, la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, yasikudanganye maendeleo ya makafiri katika miji. Taqallubu ni kugeuka, kugeuka geuka. Leo alikuwa na 10, kesho kapata 100, kesho kutwa ana 1000. Leo kafanya hili, kesho kaweka jengine. To taqallubu ya kafiri, mambo ya maendeleo yake na mipangilio ya kujiboresha katika maisha ya dunia hii. Kama wewe unamwamini Allah na unaamini kuna siku ya mwisho, vitu hivi wanavyopewa makafiri visikudanganye, usibabaike navyo sana. We pima yule kwa Mola wake, kapatia kakosea, je, na mimi nifanyeje? Hicho ndo muhimu. Usiangalie kapewa nini kapata nini, alafu na wewe kikakutoa roho ukaona ili na mie nifanikiwe nifanye kama anavyofanya yeye, utaangamia. Yaani maana yake la yakhda'annaka ayuha samia, isikuhadae ewe unayesikiliza maneno haya. La yakhda'annaka ayuha samia, isikuhadae ewe unayesikia maneno haya. Tanaqulu alladhina kafaru, yale mabadiliko mabadiliko ya watu waliokufuru, fil biladi, katika miji yao. Wametoka kwenye hali hii wakaenda kwenye hali hii wakaenda kwenye hali hii.
Mafanikio yao ya dunia yasikuhadae ukaona Allah kawapenda, anawamiminia neema tu, anazidi kuwaboreshea tu. Sisi tunaoabudu tunamuomba siku zote choka mbaya, mambo hayaeleweki. Usitumie vipimo hivyo. La yakhda'annaka ayuha sami' tanaqulu alladhina kafaru fil biladi talaban likasbil amwali waljahi warratbi, isikuhadae migeuko ya makafiri kwenye miji yao mbalimbali, hadaa ambayo itakusukuma na weye utafute likasbin, pato, uwe na pato kama wao walivyopata, wal amwali, na wewe uwe na mali kama wao wanavyomiliki mali, waljahi, uwe na cheo kama wao wanavyo na vyeo, waratbi, na zile manzil, nafasi katika jamii fulani ya watu fulani, fulani ni fulani. Hivi visiwe kipaumbele chako, wala usije ukapima kwamba kuwa na vitu hivyo ndo mafanikio. Hivi ndo vinavyowaangamiza watu, na inakuwa ni sehemu ya malipo ya kama kiko kizuri walichofanya, Allah anamalizana nao kabisa. Akhera hawana cha kwenda kudai, hawalipwi kitu, hawana mafanikio. Sasa wewe unaye akili, utumie akili yako vizuri, usipime mambo kwa vipimo vya ovyo, ukaona kumbe ukipita njia hii mafanikio yako karibu, ngoja na mie niende. Ukakufuru kama walivyokufuru, ukadhulumu kama wanavyodhulumu, ukapapia kama wanavyopapia, utakuwa umekosea. Walivyo navyo hawa makafiri visikudanganye, ukaja ukapoteza utaratibu wako, murua wako wa kiibada, alafu ukakosana na Mola wako bure. Hivyo wanavyopewa makafiri, mataun qalilun, ni starehe ya muda mfupi tu. Hata apewe mtu kwa sasa miaka 100, miaka 100 yote awe mzima wa afya, haumwi hata siku moja, chumo lake linakuwa hafilisiki, anachokitaka anafanya. Miaka 100 si lolote si chochote, mara moja inakwisha, mara moja inakwisha. Sasa mimi hapa nina miaka 63 hapa nilipo, akili yangu nikiituma inanipa historia yangu ya maisha ya shule ya msingi, sekondari, mpaka nimeanza kazi, nimeoa, nimepata watoto, sasa hivi nishakuwa shwaibu. Nilichokifanya sikijui, nilichomiliki sina, na muda ushaenda, hamna kitu umri. Siku chache zijazo mtasikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mwalimu katutoka. Sasa miaka 100 hamna kitu, yote we upewe unufaike ustarehe, inapotea kama moshi, kama walivyosema wasanii. Alafu ikishamalizika miaka yako ya starehe, we huna kitu, una zero. Wakati umepewa fursa tele za kwamba uwekeze ili maisha yako ya milele uwe mheshimiwa, uwe na matumizi ya kudumu. Utachaguaje kitu cha muda kinachotoweka baadaye muda sio mrefu, uache kuimarisha cha kudumu ambacho hakimaliziki? Ndio maana ukaambiwa, ikatumika hii lugha, yasikudanganye mabadiliko ya makafiri, ukaona ile ndo njia ya sawa na wewe uende kama walikokwenda, utapotea. Hawa wamepewa starehe ndogo tu ya muda mchache, kufumba na kufumbua imemalizika. Siku akifumba jicho tu kwa mauti, hana tena starehe hata moja. Mataun qalilun thumma ma'wahum jahannam, wamepewa starehe ya muda mfupi tu, maana ndo chaguo lao. Kesha baada ya huu muda mfupi kwisha, ma'wahum jahannam, mafikio yao kwenye safari ndefu wanayoenda, wanafikia kwenye moto wa jahannam. Wa bi'sal mihadu, na ni tandiko baya sana kwenda kulalia mtu.
moto wa Jahannam. Innama yatanaamuna bidhalika qalilan, hiyo mataun qalil, maana yake Allah anakusudia kutuambia innama yatanaamuna bidhalika, hakika hawa makafiri wanatumia neema hizi walizonazo kwa muda mfupi, wananeemeka nazo neema hizi qalilan, kwa muda mdogo sana, mara moja wanaziacha. Thumma yazulu hadha naimi, baada ya huo muda mfupi waliopewa wa kutumia neema hizo, zinatoweka neema hizo kwao. Siku akifa mtu haondoki hapa na dhahabu, hata akizikwa nayo haendi nayo akhera, itakuwa kazikwa nayo imebaki hapo hapo shimoni, hanufaiki nayo tena huko anakokwenda. Kwa hiyo neema yoyote alionayo kafiri ananeemeka nayo kwa uhai huu bandia tu alionao. Siku zake zina hisabu 99, 98, 97, 96, 95, 94, 93, 92, 91, 90, 89, zinashuka mpaka ikifika zero kazimika. Na kila siku zikipungua, yeye anajiona ni mtu wa kustarehe tu, kumbe ndo siku zake zinamalizika hivyo. Kwa hiyo walionayo yasikudanganye. Kama una imani kweli, wewe jipange kivingine upate neema za kudumu unakokwenda. Huyu anatumia za hapa anakokwenda hana chochote, hana neema. Kwa hiyo usimfate kafiri, achana naye, kaa naye mbali. Wa masiruhum fil akhirati ila nar, safari yao ndefu hii wanayoenda, mafikio watakayofikia akhera ni motoni. Wa bi'sal firashu, ni godoro baya mno. Wal qararu, na ni mahala pabaya mno pa kwenda kupumzikia au kutulizana. Naru jahannam, kwenye moto wa jahannam. Maana mgeni si hupewa kigoda angalau cha kukalia. Huyu mgeni wa fahari si atapewa kochi, atapewa sariri. E bwana, pumzika hapa. Vya kupumzikia anavyoenda kukutana navyo ni moto wa jahannam, vibaya mno. Usimuige kafiri, wala usimuonee choyo kwa neema alizonazo, wala usidanganyike kwa furaha na starehe anazokwenda nazo kila siku. La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil biladi, yasikudanganye maendeleo, mabadiliko ya kimaendeleo ya makafiri katika miji, yasikudanganye akaja akakutoa kwenye dini. Mataun qalilun, hizo ni starehe za muda mfupi tu. Thumma ma'wahum jahannam, alafu safari yao huko wanakoenda, kituo watakachofikia ni moto wa jahannam. Wa bi'sal mihadu, na ni tandiko baya lilioje atakalokwenda kulalia au kupumzikia, moto wa jahannam. Lakini alladhina taqaw rabbahum, lakini upande wa pili wa shilingi, wale walioishi duniani maisha ya kumcha Mola wao, wamechukua precaution zote wasije wakakosea wakamuasi wakamuudhi. Maana kumcha Mungu ni kumuogopa, na kumuogopa sio ukae utetemeke ulie. Kumuogopa Mungu ni kuogopa kurudi kwake akiwa kakukasirikia, umemkosea. Kwa hiyo maisha ya mcha Mungu, ya ucha Mungu ni kujitahidi uishi bila ya kufanya makosa. Makosa yanayoepukika epukana nayo. Ikitokezea by mistake umeteleza kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu, fursa umepewa, tubia, omba msamaha haraka sana, fanya, tumia hizo fursa. Yote hayo ndo maisha ya ucha Mungu. Lakini alladhina taqaw rabbahum, makafiri wanastarehe kidogo, mwisho wao motoni. Lakini wale walioishi maisha ya kumcha Mola wao, hawa hawatopata matokeo mabaya. Lahum jannatun, hawa pameandaliwa kwa ajili yao pepo. Allahumma ja'alna minhum. Tajri min tahtiha al-anharu, pepo wanayokwenda kukaa wacha Mungu, Ardhi yake ina mito ndani yake inapita mbali mbali. Khalidina fiha, wacha Mungu watakapoingia huko peponi, hapo ndo kwenye maisha yao ya milele, hayana mwisho tena. Maisha yao ya fahari, maisha ya matanuzi, tena sio ya muda mfupi kama aliyopewa kafiri. Maisha ya huko ni ya milele, hakuna kufa tena, wala hakuna kuzeeka, hakuna maradhi huko kama fulani anaumwa, hakuna mambo ya mikosi. La yasmauna fiha laghwan wala kidhaba. Maisha mazuri ni maisha ya akhera, ila yatakuwa wananufaika nayo watu wacha Mungu. Lakini alladhina taqaw rabbahum, lakini upande wa pili ukiwaacha hawa makafiri, wale ambao wameishi maisha ya kumuogopa Mola wao, ya kuogopa kumkosea Mola wao, almuttaquna lillahi, watu walioishi kwa kumuogopa Allah, lahumun naimul muqim.